Basi nashukuru tena, nashukuru kwa wakati mwingine tulio nao, ya kwamba Mwokozi ameweza kuiandaa siku nyingine tukaweza kupatana mimi nanyi, ya kwamba hiki, kumbuka, ni ile kipindi ambayo alikuwa anaelezea mama ni muhimu, sehemu ya pili. Na sasa kabla tujaendelea, wacha Mungu awatangulie katika kila jambo ambalo mtaweza kulifanya. Yesu awaguse, akawainue, akawaweke huru. Leo, siku ya leo, nimewaombea tu kwa Mungu awabariki, awafanye muwe watu wapya katika mioyo zenu na roho zenu ziguswe na Bwana Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa katika ile hali ambayo tulikuwa tunapitia na mama, tumeishi maisha mabaya sana, kuteseka, kuhangaika huku na pale, na ningependa kushukuru wazazi wote hapa duniani, maana wazazi wamefanya kitu chema sana hapa duniani kwa kutulea mimi na wewe ndugu. Asingekuwa hao hatungefika hapa leo, asingekuwa Mungu hatungekutana siku ya leo. Mama zetu mahali popote mlipo, hata akina baba pia, pokeeni sifa zangu mahali popote mlipo. Ndugu zangu, endeleeni kukaza mwendo. Simaanishi ndugu zangu ambao tumetoka tunao tumbo moja, pia nanyi ulio nje ni ndugu zangu. Nazungumza nanyi nyote, jitahidini katika kila jambo. Biblia inasema lazima mwanaume ujitahidi katika kila jambo ambacho unafanya. Ukisikia kuna kazi mahali, lazima ujitahidi ndiposa upate kula. Saa hizi tunajitahidi, maana tukikumbuka yale maisha wazazi wetu walioyapitia na maisha ambayo tuko nayo saa hizi, tunashukuru Mungu. Wengi wetu wamezaliwa kama kuna viatu. Je, sisi ni nani? Wazazi wetu sasa, ikiwa sisi tunawaeleza historia zetu ambapo zenye ujonzi na machungu, je, wazazi wakianza kusimulia yao, maana pia hao walizaliwa mbele yetu. Nawafundisha ndugu zangu, maana nanyi mtakuja mfundishe wengine ya kwamba Biblia inasema mfundishane katika kila jambo yoyote, mpate kufahamiana. Wewe nawe siku moja utakuwa mtoto mzazi wa mtoto mwingine, naye mtoto wako atakuwa mzazi wa mwingine. Tunaenda na muda, sisi ni wapita njia, sisi wote ni wasafiri. Mambo mengi tunastahili kufanya kwa umoja katika shughuli nyingi, katika kila anga ambazo tumeishi kuyapitia. Ningependa niseme ya kwamba Roho anaposhuka ashuki tu kunitazama sisi, bali anashuka atukumbuke sisi sote. Bwana Yesu apewe sifa. Anatukumbuka sote. Sasa mama yangu saizi ninamshukuru, yaani sina cha kukupa mama, lakini wacha tuombe Mungu ya kwamba siku moja tuseme utaendesha, utaketi chini nawe tukutafutie, na tumwombe Mungu tumweke Mungu katika kila jambo, tushikamane katika zile mienendo. Maisha ambayo nimeishi kuyapitia ilikuwa ni maisha ya uchungu. Tumesoma kwa shida na tabu. Saizi mimi kufika hapa ni Mwenyezi Mungu. Kifo yangu ilikuwa imefikishwa mwisho. Nilitangaziwa kifo, nimetangaziwa kufa. Bwana Yesu apewe sifa.